Mganga na wako sahibu, mganguzi twawaambia, mwajipa cheo wa tabibu kwenye tiba asilia. Twaja kwenu na maswahibu, sisi yano tusumbua, tutapata mema majibu yetu tutafanikiwa. Zote za kwetu changamoto, kama zilivyo zabakia, kumbe lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia.
Kitatange mie najua hamuna uganga lolote. Mwadanganya watu tu kila mkipata pesa.
Sikiliza yahe, tusitake haribiana kazi. Au kushachoka wewe kwa binadamu. Mkugeuze kurumbiza. Au mkugeuze kuku wa mayai. Mkutie yai kama nazi na utalitaga.
Huna lolote. Wala usinitishe hasa kwenye mambo hayo. Mie nakujua wewe na najua huyo Kachara. Tena najua na mambo muyafanyayo. Mkianza kusanuka hapa mtafezeheka nyie.
Kwani anani huyu? Kantokea wa huyu jamani? Hakuwa ni wataka nini?
Ehe, hilo ndo swala muhimu kwenye mwaka huu mpya. Mie ninakuja na dili nataka tufanye pamoja.
Dili? Dili gani hilo?
Kuna mtu nataka nimlete mungange hapa tupate pesa.
Oha, Kitatange. Naona tushapata mgonjwa.
Mkongwe mimi si mgonjwa. Hadi tutambuane mapema.
Haya, humgonjwa we unani? Au ndio mwahangaishwa ni umbea na ufisadi? Maana twawajua watu wa kijijini hapa.
Yasikiliza. Ati kankuja na dili hapa. Kuwa anantue, ataka atulete, tumfanyie kazi ye.
Kankuja na dili. Haya, huyu hivi alivyo muamini we? Maana naona kana nikalia hivi upande upande. Hebu litizame ile kofia. Kana linyanyua nyanyua hivi utasema ni mkate wa maji.
Kachara, huyu hana lolote huyu. Huyu yeye mwenyewe kankuja ofisini kuganga njaa na njaa huyu. Yeye mwenyewe. Ila usimtilie wasiwasi. Nilipo mielete ntuo wote yule. Ila usio na wasiwasi Kachara. Hana kitu huyu.
Wajua Kitatange, bora ubaya wa mwanzo kuliko ubaya wa mwisho. Na kuambiana ndivyo ilivyo. Na huyu kijana mimi namuona kana nikalia hivi mjanja mjanja kidogo. Lakini haya ni hadithi yani nami huo nchongo mka vipi?
Kuna mzee ana matatizo, lakini mimi naona hana matatizo kama moja. Ni wasiwasi wetu na woga.
Haya sasa tushike lipi? Maana huku kunasema aumwa, upande huu wasema haumwi. Tukamate lipi?
Wajua huyu mzee hapo nyuma alitembea na mama mmoja wa kibara huku, buma buma hivi, jimama kubwa, na inavyosemekana kwamba hili jimama lishaukwa,
Lishaukwa.
Ehe, yani lina ukimwi. Sasa huyu mzee tokea asikie hivyo wasiwasi ulianza hapo, na ikawa ndio maradhi makubwa. Lakini kwenye kufanya hizo tafiti sasa nagundua kwamba huyu hana tatizo hata moja. Hana.
Sasa weye kwenye hizi tafiti hizo ulizozifanya kuna hakikisha vipi kama kweli huyu mtu hana ukimwi?
Hizi siku mbili tatu za nyuma hapo mtaani kwetu pale kuja madaktari, na harakati za pale ilikuwa ni kuchangia damu. Tulichangia wengi. Bahati nzuri na huyu mtu alikuwa hapo. Kenda pale akafanywa vipimo na damu akachangia. Haya, je, kama angelikuwa na matatizo damu ingechukuliwa?
Sasa basi hili jambo mimi naona sasa la nyoka lenda kuzuri na hapa riziki itapatikana. Lakini huyu mtu angalau riziki ya vipi sana hapo kidogo, kwa sababu tusije kuja shinda ntoni kwa kuosha pindi.
Aka. Na mimi siwezi tegea kwa kunanua hapo. Mgaga hali vikavu. Mie wakati nafikiria kulileta hapa hili dili, tayari nishafanya tafiti zangu. Kwani wewe sema hizo pesa sizitaki? Au nifanya mjinga ndogo mie?
Haya sasa basi, wewe nenda ukanchukue huyo jamaa uje naye.
Halafu Kachara, Ya hesie kuwa na makuadi 10 au 15 kama haya, twafungua kampuni siye hapa.
Tena huyu ami kazi ya ukuadia iweza.
Ehe. Na nshamwajiri tayari, kashaingia kwenye ofisi, nshamwajiri Kachara.
Sasa muajiri wewe vipi na mimi huwa hapa ndio mkubwa wao?
Mie ndio mkubwa na mie ndiye mwenye mamlaka ya kuajiri mtu. Nishamwajiri kijana huyu. Tayari kashaingia kazini.
Huyu akawa wapi? Wakawa wapi wewe?
Kachara mwenye mamlaka kuajiri mtu mie, mimi nishamwajiri huyu.
Haya sasa sikiliza. Wewe muajiri. Mimi nitakuja kufukuza kazi wewe.
Sasa nyie lumbanani we, lakini mkimaliza mie nataka nijue kamisheni yangu ni shilingi ngapi.
Sikiliza, mwenye mamlaka ya kupanga kamisheni ni mie hapa. Msikia? Mie ndo mwenye mamlaka ya kupanga kamisheni.
Wewe wataka mpaka tupandisha wadudu hapa? Tuwaite watu wazima hapa?
Mtu nzima gani huyo?
Mkongwe tawile, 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 tawi.
Naam kaka, karibuni.
Tushakaribia.
Karibuni sana. Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Sasa huyo mgonjwa wetu uliniambia ndiye huyu?
Ndiye huyo. Umpa baba.
Ami karibu. Karibu nyumbani. Haya. Nieleza thakalayo japo kidogo. Wasakiliwa nini?
Mimi naumia, tena naumia hasa mtu nzima. Kwa sababu mwili wangu wote wanitafuna. Wanitafuna hasa. Saa zingine wakaa kama unakufa ganzi hivi. Halafu saa zingine kuna vidudu mu mwilini. Venenda enenda hivi. Na mwili wangu haushi homa za mara kwa mara.
Ah, hiyo sakala. Sakala kubwa hiyo. Nakuona hapa. Huyo. Umeona huyo? Hebu. Mpa mkono mmoja huu wa kushoto ni.
Taire, usiogope, usiogope. Ni mtu mzima huyo kashafika. Halafu ya hewe mtu mzima, mie kila siku huwa nakwambia kuwa ukija usije ghafla kwa ghafla kama hivyo. Iki kiti kibovu utakuja kimaliza. Kiti yenyewe ukiwemo chayumba, ukiuka chayumba hivyo hivyo. Pole pole. Haya Taire, Taire. Ha, asema kuwa kushahangaika sana. Sipitali chungu nzima kushakwenda, lakini tatizo bado halijajuilika. Yahe asema kuwa weye unajimama buma buma hivi la kibara ndilo unalotembea nalo, lina kiuno utafikiria kidungu cha kuingia mpunga. Sema si kweli?
Na ukitaka nikutajie mpaka jina takutajia. Maana nalijua. Aitwa Diana. Na huyu ndio chanzo cha mashaka na matatizo. Yayo mashaka ulionayo aliyekupa ni yeye. Sema kweli si kweli? Wana rongo bafitongoa.
Kumbe jamani hatari ati. Hawajuaje mambo kama hayo? Hawa sangu waganga kweli.
Alikimu kimu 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 nyefu nyefu.
Ha? Mtihani huu. Lakini haya si yahe ni wasema ukweli. Mtu akija hapa twamwambie ukweli ili tujue vipi tatizo letu tumsaidie. Asema wewe una vinyevua nyevua, kunaona una VVU na ugonjwa huu Jina le maarufu watu walita ukimwi. Una ukimwi.
Ana ukimwi? Anze wangu kushaumia.
Kashaniua mie. Melitambua zamani huyu kama kashaniambukiza.
Sasa waenda wapi?
Na vipi pina mimi najiandaa na jongomeo.
Hebu kwa kwanza wataalamu hawajamaliza. Ka.
Mwache, mwache auke. Mwache ende. Kwa hiyo sie wataalamu hapa hatuamini. Mwache ende. Na nakwambia akivuka kile kizingiti tu hafiki wiki gonjwa la nchukue. Yuafa. Yuafa moja kwa moja. Mwache ende.
Sasa watu wazima, naamini kwamba nyie hamujawahi kushindwa ni jambo. Mwaweza mambo makubwa makubwa. Na ili gonjwa lingwashinda dunia kupata dawa, lakini kwa dunia hili lawezekana. Kwa hiyo hebu fanyani mambo. Huyu mzee tumpe matumaini.
Watapona fi masharti.
Ha. Asema kuwa atakupa dawa lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Ha. Taire asema kuwa atampa dawa na atafanikiwa, lakini akifanikiwa asije akatangaza, kwa sababu dunia isije ikajua internationally, duniani huko madaktari, wanasayansi, na watu wenye magonjwa kama yake wasije wakajua, maana watakuja hapa itakuwa tafurani taimu, na siye yahe hatuwezi tafurani. Unaona mzee wangu, kumpata bahati sana, twakusaidia wewe tu siye tena. Shukuru sana yahe kumpata ukimwi kipindi kizuri, tupo siye, tutakusaidia na utapona, lakini sharti ni hilo.
Hiyo haina matatizo hiyo nsiri. Mimi nataka mbese tu.
Huyu ataka mbeseko tu, fanya vyovyote.
Tumsaidie. Tumsaidie.
Haya hisunukia mwaniona hatukuono, hisunukia mwaniona hatukuono, hewe hisunukia mwaniona hatukuono, hepindukia na mipindukie tucheze kobwe kwa
Hatukuono. Hatukuono.
Pole pole.
pindukia na mipindukie tupige ko, hepindukia na mipindukie tupige ko.
Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole.
Haya, gitatange. Nenda ukawafanyie dawa uko ndani, uilete. Kachukue muhashuo, lete na ngomba kofi, ulete na la kunguru, ilete kwanza.
Taire. Tufanya juhudi mzee wangu, jambo lako hili. Upone tu.
Haya, sasa kama mutastahamili, maana hii dawa ya kwenda tengeza. Kama mtakwenda zenu nyumbani, muje kesho, muje muichukue hii dawa.
Nawe twangoja kabisa.
Ngoja kabisa.
Ehe, liwezekana leo lifanyike leo leo.
Haya.
Ndugu yangu, kaa uzungumze na shemegi yako.
Mzungumze naye kuhusu nini tena?
Asema kashachoka mambo ya hospitali, hata kafanya huduma nyingine za matibabu. Mie nikamwambia basi somewa dua. Asema dua haifai, hata kende kwa waganga.
Mtume anasimama aende kwa waganga.
Ehe, na wanjua kishasema lake basi uhakikishe hicho hicho atakifanya.
Mtihani mkubwa. Ameingia kufuruni sasa. Ha? Ameingia kwenye kumshirikisha Allah. Ukisikia kumshirikisha Allah ndio hoko.
Ni kweli. Sasa ninachotaka au ninachokuomba ndugu yangu, ukae naye umuelimishe kwa athari ya hili atakalolifanya.
Dawa hii.
Tayari? Haya. Ami dawa hizi. Hii ya kwanza na hii ya pili. Hii ya tatu. Hiyo ya tatu utakunywa asubuhi, mchana na usiku kikombe cha kahawa. Hiyo ya pili majani wahidi wa 20 hayo witiri, utayatafuna moja moja kama sungura mpaka yamalize. Na hii ya tatu, hii utaisagasaga ujifukize. Sasa sharti ya dawa hizi nilivyokufahamisha ukafanze hivyo hivyo. Ukija ukikiuka masharti ya hizi dawa itakuwa kushakosea, utakuja nilaumu mie.
Kwa hilo usiwe na wasiwasi dada, wala usijali. Mimi nitamtafuta, nitazungumza naye na bila shaka atanielewa.
Sawa. Basi nikwambie karibu.
Asante, mimi nimetoka hapa mara moja kuja kuwajulia na sasa nataka ende zangu mjini. Na akija mwana mkubwa nisalimie inshallah.
Haya, asante, karibu.
Asante, asante.
Kushanifahamu?
Shafahamu mie.
Haya, sasa ukimaliza kuzitumia hizi dawa, nenda hospitali utakayo ukapime hivyo VVU.
Mkapime.
Kapime he, kwa kujiridhisha we mwenyewe. Wala si lazima kwanza uje huku.
Haya. Sasa mimi nawashukuru. Lakini hii haijawa hiyo kazi. Hii nawapa kama nkalia mkeka.
Naona kuntupa pesa mapema hata hii kazi haijesha. Kwani sisi tulikuwa tukitaka pesa kwanza?
Mfundi chukua hizo hazimo katika hesabu hizo. Hizo si za hesabu. Hizo sawa sana kwenda kunywa kahawa na mwenzi ana pesa akakwambia nawe kunywa kemoja.
Haya.
Hizi hazimo katika hesabu.
Haya. Hewa. Haya, asante.
Haya sietu hao.
Haya.
Au kama mtasema tuwalete baadaye, lipa kwa simu
Anye nendani, karibuni tutaonana.
Haya ule mkoba kule kwenye visipa.
Yeah.
kwenye visiba.
Haya.
Karibuni eh.
Twende.
Nenda baba.
Mume wangu, kwani hutaki kunisikiliza? Hayo mambo bado uke nayo tu. Kila nikikwambia hutaki kunisikiliza. Hayo ni mambo ya shirki, achana nayo. Usishirikishe Mungu. Hiyo ni mitihani Mwenyezi Mungu kankupa kukujaribu. Utankufuru, utanshukuru.
Mimi nishakutambua wewe, mimi nataka nife.
Nataka ufe tena
Ehe, ndio njamazo hizo. Tena we na jamazo.
ili iweje?
Ili upate hiki kijumba. Lakini sitakufa kirahisi. Takufa na ntumie.
Mume wangu, mimi sikwambii kwa ubaya. Nakwambia kwa nia njema tu. Haya mambo ya shirki haya ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hebu achana nayo.
Yeah. Mimi hanipati kuniua. Nishakwambia hamunipati kuniua.
Naona kama sikupendi, lakini utakuja nikumbuka baadaye. Ama kweli.
Mganga
Samahani sana mzee wangu kwa kuchelewa. Karibu sana.
Asante, lakini mngelichelewa tena kidigi. Msizani kama hapa mngeniona tena hivyo.
Nashukuru sana kwa uvumilivu wako. Majibu ya vipimo vyako vya VVU yako tayari. Na napenda kuambia kwamba majibu haya ni muhimu sana kwa afya yako.
Ehe, lakini hili jambo hili ngumu hivyo hili. Fanya upuchu upuchu nipe majibu yangu mimi ukende vyangu.
Napenda kuambia kwamba matokeo ni hasi.
Nishakupya mie nishaumia.
Naposema hasi namaanisha kwamba huna maambukizi ya VVU.
Ah?
Ndiyo, na damu yako iko salama, yani una afya njema kabisa. Lakini unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kujilinda.
Kake hapo patosha, hapo patosha, tutaonana tena tukijaliwa.
Mzee wangu.
Atintambile kwejengwa msikiti kusali jama. Msikiti wesali ya wazee mbali vijana. Kituruba kishakuwa kidogo twafikichana. Hatuana.
Dongo. Hey.
Aka.
Mimi nasema sitakuona hivyo.
Haya, mzee naona kunkuja na furaha si ya kawaida kumpenjewa.
Napenjewa tena napenjewa sana leo. Hivi sasa mimi nawia hospitali. Kufika kule daktari ananiambia vipi? Sina tena ukimwi ela VVU. Kwa hivyo nataka ukanifise kwa wale waganga.
Hiyo ni habari njema kabisa. Na mimi nilikwambia awali kwamba wale watu hawajawahi kushindwa ni jambo. Leo kunsadiki maneno yangu?
Nasadiki Sasa nataka ukanifise hivi sasa kwa sababu nina zawadi zao nataka nikawape.
Zawadi. Twende.
Basi tuke.
Haya.
Haya.
Unaona wale mimi nishafanya kazi nao sana boss. Kwamba mimi nilikwambia zamani yale mambo ya
Kweli. Na walivyo niambia ndio vile vile.
hivyo.
Na daktari kantongoa vile vile.